Nini tatizo?
Nimeota ndoto mbaya sana. Na kibaya zaidi inaonyesha ina ishara mbaya upande wangu.
Hapana mdogo wangu, una msongo sana wa mawazo. Nachoomba tufumbe macho tumuombe Mungu tulale.
Sawa.
Kaburini siku tatu.
Ili kufanikisha kazi yako unatakiwa ulale kaburini siku tatu.
Kaburini siku tatu? Ina maana kumbe mtu anaweza kupata kitu ambacho kinaweza kikatokea mbeleni. Sawa mganga, lakini baada ya kumaliza ile sharti kuna sharti yote nitakiwa nilifanye?
Binti, usiniulize maswali. Kwanza fanya haya niliyokuambia. Hayo mengine utayajua baadaye. Na pia hautakuwa peke yako. Kuna mtu nitakupatia akusaidie. Tena panatakiwa iwe leo usiku kuwe kumetulia.
Sawa, sawa mganga.
Haya maumivu kanipo shimoni.
Ili kufanikisha kazi yako unatakiwa ulale kaburini siku tatu.
Tena najisi kasipo duniani. Oh yeah. Haya mapito jama mpaka lini? Oh.
Mideko mdogo wangu, tangia asubuhi upo kimya na hali inazidi kuwa mbaya. Tunafanyaje?
Dada, ni kweli hali inazidi kuwa mbaya, lakini nitapambana kadiri ya uwezo wangu ili kunusuru hii. Nipo kimya kwa sababu bado natafakari. Nikipata jibu nitakwambia. Naomba uniache kidogo maana siko sawa.
Haya, sawa, maana mimi sina la kufanya.
Kaburini siku tatu, siku tatu. Matatizo siyawezi, oh siyawezi.
Niambie mdogo wangu,
Dada, mimi kuna sehemu nataka niende na nitakaa baada ya siku tatu kisha nitarudi.
unaenda wapi tena?
Ni kwema tu, wala usijali. Na hii yote nafanya kwa sababu ya kutatua tatizo tulilonalo. Nitarudi.
Mideko mdogo wangu, unajua fika matatizo hapa nyumbani. Unataka kuondoka kuniacha peke yangu, sitaweza. Alafu dawa ya tatizo ni kulitatua na sio kulikimbia. Nisubiri, nakuja.
Dada, nahisi kazi ulionipa tayari nishamaliza. Naweza ingia ndani.
Haya maumivu kanipo shimoni. Oh yeah. Furaha amani mwenzenu sioni. Tena najisi kasipo duniani. Oh yeah. Haya mapito jama mpaka lini? Oh. Siku tatu nimelazwa kaburini, sina wa kunifariji, sina.
Umefaulu mtihani wa kwanza. Sasa kinachofuata, sharti la pili, unatakiwa kufanya mapenzi na maiti 9. Na laiti ukishindwa, utabaki kule kule makabrini ulikofukiwa.
Mwanangu, mimi peke yangu ndiye niliyebaki kuweza kufanya mapenzi na wewe. Inabidi tu ukubali ili matatizo yaweze kuisha.
Baba, baba, siwezi. Wewe ni babangu mzazi, siwezi kufanya mimi hivi. Wewe ni baba yangu wa kunizaa. Ndio, wewe sasa hivi ni marehemu, lakini bado ni baba yangu mzazi, siwezi. Siwezi kufanya hivi mimi. Haiwezekani. Kama ni masharti, nahisi siwezi kuendelea nayo. Natamani sana kusolve tatizo hili, lakini naona siwezi tena. Siwezi. Siwezi.
Hapana! Hata mimi sio kwamba ninapenda kufanya hivi, lakini nisipofanya hivi matatizo hayawezi kuisha, yataendelea kuwepo tu kila siku.
Mideko, Mideko mdogo wangu, uko wapi? Bado ndoto mbaya hivi? Umekutwa na nini mdogo wangu? Rudi basi mdogo wangu. Usiku umeingia sana. He, Mungu wangu. Mlinde mdogo wangu huko alipo.
Mimi usiniache peke yangu, sitaweza. Ona sasa baba ametutoka. Tutakuwa gani wa nani sisi? Tutaenda wapi mdogo wangu? Nilikwambia usiondoke, nilikuwa mwenyewe siwezi.
Haya ndo madhara yataendelea kukutokea baada ya kukataa kulala na babako. Nilikwambia ulale na babako ukakataa.
Kwa waganga wakafosi nidhini ili ni mwokoe wangu mama. Oh, huruma. Kaburini siku tatu, siku tatu. Matatizo.
Hakikisha unakuwa makini sana.
Baba yako kila siku anatafuna watoto wangu.
Hilo ni trailer, picha kamili linakuja.